Umefika.
Nimefika.
Alhamdulillah.
Yaliyozungumzwa ni mengi na bado tunayo mengi, lakini mimi nasisitiza, mimi nina uchungu sana kama alivyo na uchungu, na mimi najua nyinyi pia mna uchungu, msingefika hapa, wallahi msingefika hapa. Kuna watu hapa wanataka kuja, lakini pia hali zao ni hivyo. Wengine wako vitandani kama mlivyosikia, na masikitiko. Kuna watu wako lakini hawana ile imani na ule moyo kuwa hili jambo linawezekana, kama alivyosema nani baraza, kuwa twenda kupoteza time yetu bure. Lakini nawaambia Mwenyezi Mungu ndio anayejua kama si twapoteza time ama twapoteza dakika. Wa mithqala dharratin khairan yara wa mithqala dharratin sharran yara, kwa udogo wa mithili ya tungu, kesho tutakwenda kabla tujahukumiwa. Ikiwa umetenda jema utaliona, ikiwa umetenda ovu pia utaliona, kisha ndio ulipwe. Sasa basi, mimi nikisisitiza, jamani, nyinyi mliokuja ni wengi, nyinyi mliokuja ni wengi, sijione hati kidogo. Kwa hivyo tukisikia kuna mkutano mwingine, Benjo na wawili na mimi wawili, wengine wawili, tutakuwa times two. Wala tusisikitike, tusihuzunike kuwa ati tumekuja wachache, hata hatujachelewa. Nataka niwakumbushe ya kuwa haya aliyozungumza baraza, yani waambiwa mashujaa wako Nairobi, hawako Mombasa. Mashujaa wako Nairobi. Basi wale wa Nairobi kweli hatukatai mashujaa, lakini je, Mombasa wale walikuwa mashujaa peke yao, walicheza hizo timu peke yao bila kucheza na watu wa Mombasa, eh? Leo Kenya One mwenyewe, Kenya One anatoka Mombasa, eh? Leo hajulikani. Na wale kuna wale waliokwenda mbele, na sisi twajijua nkina nani na nani, na mpaka dakika hii hawatutuweza. Lakini mimi nasema kwanza, umri wa mzee kama huyu ndugu yetu amejitolea, umri kama huyu wa mzee ndugu yetu amejitolea kufika hapa, itakuwa sisi tuwape moyo. Wana vitu, wana uchungu wametuletea, wanataka kutupa. Na amesema nini mzee? Tufikirie wale watoto wetu, wajukuu zetu, watukuu zetu wanaokuja, waje wakute kuna kitu kiliachwa, na hichi kitu kimeachwa ni kwa sababu kulikuwa na watu wamejitolea. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, wallahi mimi nasikitika sana, ni hali yangu mimi naijua mwenyewe, lakini mimi pia nasikitika kuona kuwa ati sisi, kuona ati kuwa sisi hatuwezi. Twaweza, twaweza. Kwa hivyo tushikamane. Bwana Basawadi, Mungu akupeleke salama salimini, na inshallah Mwenyezi Mungu akurudishe salama salimini, uje uone zaidi ya hii.
Inshallah.
Lakini kitu nasisitiza, academy ndio ziwe nyingi.
Inshallah.
Bila academy bwana tutaanguka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Shukran bwana. Jazakallah khair.
Kwanza kabisa ni kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Pili pia ni kutoa shukurani kwa yeye Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa kumwezesha kumpa fikra ndugu yetu Abdul Samad Abdu Basawad kuweza kufanya kitu kama hichi. Manake hichi kitu kingelikuwa zamani sana, lakini pia kama ilivyotangulia, hatukuchelewa, kimefika, tumeanza na inshallah tafanikiwa. Tusife moyo. Wachina wasema safari ya kilomita 1,000,000 ama 1,000 huanza na one step. Sasa bado tutatambaa, tutatembea na tutafika mwisho. Ni hayo tu. Mungu akuzidishie fikra na imani, na tuwe pamoja inshallah, na tufanye kazi kwa bidii jamani, yawezekana.
Sote sote inshallah. Shukran.
Pia tukiwa hapa bwana, twatambua uwepo Wa chairman wa FKF.
Alhamdulillah. FKF, naam.
Alamin.
Mashaallah.
Karibu bwana.
Pengine uamkue watu Alamin bwana. Eh? FKF chairman bwana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile tumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Secondly, I want to apologize. Kidogo nimechelewa. Kulikuwa na Premier League leo Bandari na Murang'a Seal, na kulikuwa na Dollar Cup, and I think hapa kulikuwa na Rashid Abdalla. They are all affiliated with FKF. Ilikuwa ni majukumu yetu ku arrange mareferee everything. Kwa hivyo ndio maana nikachelewa. Alafu I want to congratulate, I want to salute. Manake hii ofisi hapa bila nyinyi hii itakuwa haina maana. Kwa hivyo mimi nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu most of you ambao nikiwaona hapa ni age kubwa. Kidogo najiona mimi bado mdogo. Kwa hivyo it's a great opportunity. Nataka kutoa shukrani zangu za dhati pia kwa Basawad kuja na fikra kama hii. Ile kitu ambacho mimi nataka kuhusia kwetu sote ni kuwa hakuna mtu aliyotuzuia, yuko na hakuna mtu asema hatuwezi, yuko. Kwa nini tusifanye? Why are we complaining? Shanalewa, let's do what we can do. Let's revive our football the way we can. Serikali kuu ikuja ni sawa, county government ikija ni sawa, lakini sisi kama wachezaji wa zamani pamoja na viongozi wetu hapa tumfanya nini? That is very very important thing. Kwa hivyo jambo lingine ni kuwa let's feel proud of this place. Naonavyo pia babake Sheikh Zubeir mkubwa wetu alikuwa pioneer wa Mwenge, babangu alikuwa pioneer wa Mwenge wakati kina Abduli Pele wakicheza na huyo Baraza, Abdul Baraza. Basawadi nimecheza naye Congo Boys uwanja mdogo. We are part and parcel of this place. Leo let's be proud kuwa at least sisi tuweza ingia kwetu mapana na marefu. Hapa hakuna mtu atakuuliza 24/7. Mwenyezi Mungu amrehemu Swaleh Mkomoro ambaye alianzisha kujenga ule msikiti wa kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amempeleka mbele za haki, Mwenyezi Mungu afanye nini? Amrehemu. Ukitaka kwenda Ithna Shari kule wasimamishwa geti pale. Then nani? Ukitaka kwenda Burhani uingie kama wewe si member. Ukitaka kwenda Sports Club uingie kama wewe si member. Lakini hapa njoo, identity yako tu wewe ni katika sisi, na hapa utapitishwa anytime. Kwa hivyo jambo lingine ambalo pia we should pray for our wazee wetu Basawad shanalewa ni kuwa wamecheza role kubwa sana huko nyuma. Manake kama si Mwenge, kama si Congo Boys, kama si Kitete, huu uwanja ulikuwa ushanyakuliwa. Watu wa mwisho waliokuja on board wakakaa gangare ni Congo Boys. Katika 1990s Sajade na Ithna Shari walikuja wakaweka bao hapa, no trespass. Congo Boys wakalichukua, wakalichoma, wakalifanya kuni, alafu akamwambia nani Sajad, kama yeye ni mwanamume njoo, kichwa chako ni halali yetu. Kwa hivyo Congo Boys play very big role ya hapa pahali. Kwa hivyo ni kitu let's tushirikiane pamoja. Amekuja na fikra mzuri sana Basawad Shanalewa, tumuunge mkono, na sisi kama Serani tuko tayari kumuunga mkono, na it's not by coincidence. Leo mimi ndo chairman wa FKF. Nendeni kwengine, nendeni Nairobi, uliza chairman FKF nani? Anachungwa na mabodyguard zaidi ya watatu. Is a very powerful person. Akishika simu moja tu kwa governor, yuashika governor, kwa sababu anaona is very very important person. Kisumu, Kisii, everywhere. Kwa hivyo you have a very important person, na mimi ni jukumu langu, si favor kuregesha mkono kwenu, ni wajibu, ni lazima niregeshe mkono kwa all stars.
Funga miti.
Matano pia I think tuko naye hapa, tumecheza, alikuwa goalkeeper wangu, chanalewa. Kwa hivyo ni kuwa sisi kuregesha FKF ni kuregesha mkono Kwenu. Jambo lingine nataka kuambia ndugu zangu, sikizeni kwa makini, sikizeni kwa makini. Mimi leo ofisi yangu nazungukwa, hopefully hii hutairekodi Bwana Baswad, nataka haya mambo mengine nitakayosema yaishie hapa hapa. Mimi ofisi yangu nimezungukwa na watu ambao hawatoki Mombasa, sijui kama tuelewana, na ndugu zangu wale ambao wako karibu na mimi wanipiga vita kinagoshi. Tuambia nini wazi, kama nyinyi hamutakaa mkamwambia brother yangu Madigi, Goshi na Salim, vunjeni kitu, then kesho mtaulizwa, kesho nimeyasema hapa na kila mtu ayasikie. The only people ambao they are supposed to run football in Kenya ni FKF. Hakuna masala ya association. Association iliyobakia active ni wapi? They give me headache. Kwa sababu mimi nikienda tafuta sponsor everywhere, wanaambia ah, kuna watu wengine hapo walikuja, sasa tuwape nyinyi ama tuwape hawa? One, two, yule mtoto anayecheza association, where is his growth? Yuenda wapi? Akishacheza Mombasa Premier, yuenda wapi? Kuna mtu mtaalamu hapa, lecturer, he knows everything. Shanaelewa? Kwa hivyo sisi tuwafanyia wale watoto wanaocheza association khiana, kwa sababu hawaendi pali kokote.
Popote.
If you want to be ujulikane kwa mpira, lazima uwe FIFA Connect, na FIFA Connect iko kwa FKF. Iko kwa I have the rights ya FIFA Connect kama chairman. Ha? Leo is very big na huzunika mimi kila majina ninayofanya registration na FIFA Connect si majina yetu, kwa sababu watoto wetu wengi wacheza wapi? Kule. Kwa hivyo ndugu zangu, ni jukumu na ni wajibu kumkalisha Goshi na Madigi bradhangu waachane na association, let them come on board, waingize hizo timu zao. 2028 ikifika tukiwa hana uzima, si watapata mteremko, si watanishinda?
Ndio.
Sijui kama tuelewana. Kwa hivyo ni jambo hili ni kuwa Mwenyezi Mungu ashapanga mambo hii yote mpaka ikuja hii iwe kuwe na msukumo. Leo mimi through you, shanaelewa, nitakuwa proud leo nikimwita president wa FKF Hussein Mohamed aje akae na nyinyi through you guys.
Kwa nasemaje?
Naam.
Umuhimu wa ofisi, maanake tunataka tuanze registration na mapema.
Inshallah. Khair inshallah.
Sasa sijui itakuwa inshallah.
Tutazungumza inshallah. Shukran. Pole Alamin.
Ah, poleni poleni.
La la.
Ah, mimi pia poleni sana na kidogo mmekaa kuanzia saa 9 saa 8 mpaka sasa, I'm very very sorry. Lakini haya maneno kama kiongozi lazima niwaambie. Niwaambie ili kesho Mwenyezi Mungu akiniuliza hii nyumba na hapa pahali kutatoka shahidi. Weakness yetu kubwa sisi ni watu wa kukaa juu ya fence. Pali pa haki simama na haki, pali pa batil wachana nayo. Chanaelewa? Alafu mambo yote haya ambayo Alamini labda yafanya ama nini, si uwezo wangu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuchagua na akikupa kipawa kifanye. Sasa vipawa vyenu na vipawa vyetu na sisi sote tushirikiane, kwani hatutaheshimiwa? Kwa hivyo leo kuwa yani stadium hakuna, alafu sisi ati wazee wakaa, we are talking ati itakuja. Why? Lazima tutumie nguvu, tusidanganyeni jamaa. Mwanasiasa it doesn't lead ati unaandika vizuri program, that's rubbish. Mwanasiasa yoyote he wants number. Let's have a number, tuendeni pale stadium sisi tutoe statement. Na mimi niko tayari ku lose my chairmanship, nimwambie President wa Hussein Mohamed na President Ruto, sisi lazima tujenge stadium. Kweli ama si kweli? They are spending millions.
Lakini sitaki kutoa uamuzi.
Na atoe pale, asimameni, watu wanaona ajenga nyumba, ajenga barabara hii, afanye project hii.
Ilikuwa zamani.
Kwa nini asije kujenga stadium yetu?
Mtu yani kaunti kotini wajua jibu.
Tuko wapi sisi? Na Chairman wetu yuko hapa, mimi niko tayari kuja on board kama FKF chairman, niko tayari kumobilize timu zangu.
Sijui au tusifanye.
There are 100 teams in Mombasa. One of them ni Wananyuki. Tutamobilize watu from each team 20 20, 100 teams, that is 2000 players waje, na sisi wazee hatutasikizwa. Then why you, we are useless. Kama sisi tutakuwa tuko kwenye mitandao saa yote tu complain. That's what is that bwana? Sijui kama tuelewana. Mimi sio wakati natia hamasa, lakini that's we should do that way. Mimi ninapita kama chairman FKF, mwajua ile challenges nilizozipita, several challenges, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tukafaulu. Kwa hivyo mimi wallahi, it's a great opportunity nazungumza kwenu. I want to apologize tena, ni kuwa nimechelewa kuja, kulitokezea mambo mpaka mazishini, lakini I salute Basawad is going extra effort. Yeye yuko Canada kweli, lakini fikra yake yote iko wapi? Iko hapa, na hili jambo lazima tuwa support hao. Ha? Tushikamaneni mikono na ile kitu tu kikubwa, as we write, let's do action. Let's have a work plan. Tuwe na work plan kabla mwaka huu waojesha, sisi tumefanya ABCD. Kufanya tujaribuni, mengine tumwache nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo dua zenu inshallah, before December tafungua msikiti wetu ule, chanaelewa, and by that time inshallah pia hii restaurant itakuwa tayari, conference room iko hapa juu, na juu kabisa ni pali pa kulala. We have our own hall, we have this futsal, we have the field hii yote, and we are thinking of coming with a clinic yetu hapa mbele ya community isaidie umma wetu. Nani ametuzuia? Yuko. Why can't we do? Na uwezo tunao. Sijui, na wallahi poleni sana, nimechukua time nyingi, lakini wallahi nimetoa vitu kwenye kifua changu, na mimi kama nimemkosea mtu hapa, I want to apologize, kwa sababu 90% hawa ni wakubwa zangu.
Haina shida.
Coach Mask wajua sana, so na ni mimi pia siwezi kusonga mbele without your support. Without your support it will be very difficult for me. I'll be proud leo nikipiga picha nikae na Abdul Baraza huku Sheikh Zuberi nani maplayer wote Isa, sana leo nitafeel kuwa na mimi niko na watu, lakini ni kitu cha kuhuzunisha tukipiga ile picha ya officials ya Mombasa County, mtu auliza hapa wako Nyeri ama wako Mombasa. Kwa hivyo kuna mambo mingi tukishirikiana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu twaweza. Sawa wazee, asanteni sana.
Chairman, kuna request moja tu.
Basi, shukrani.
Nafikiri wakumbuka ile meeting tulifanya Tononoka, sijui kama wafanya follow up wale watatujibu lini, kwa sababu ile ilikuwa imalize ile mambo ya association. Na sijui kama wafuatilia.
Sasa nimefuatilizia the only challenge ndugu yetu chairman wetu interim ni kuwa wamesema kuna utaratibu wa kikatiba. Kuna utaratibu wa kikatiba. According to FKF constitution kuna 48 branches na according to our constitution of Kenya kuna 47. Sijui kama tuelewana. Sasa ni FKF wavunje Nairobi iwe ni moja badala ya kuwa mbili, ili ziingie 47 counties, ili ziwe sawasawa na constitution ya Kenya. Kwa hivyo hiyo ndio jawabu kubwa, lakini that is ya kisheria, lakini ya kizee, mimi nitawaambia kweli jamaa, nitawaambia kweli na ni lazima tuambiane ukweli, kweli ama si kweli. Wasomali leo kukiwa na issue ndani ya Northern Eastern, ikiwa sijui kuna magrupu mbili mbili za FKF, wazee kusanyika wakawaita wale, we hatutaki tena, sikiza huyu, na imeisha hiyo. Hakuna masala ya kikatiba, hakuna masala ya kiserikali, mala nini. Sasa nyinyi mwashindwa kumwita Goshi na kumwambia wazi, kwa nini Kote zimevunjwa, imebakia Mombasa tu. Why? Nyinyi mwashindwa kukaa na governor na kumwambia? Exactly. Kwa hivyo let's have a number. Governor mwenye atakuja na atatu respect. Akiona sura zenu na nyuma yenu kuna vijana wenu zaidi ya 1000. Wewe uzungumze kivyako, wewe uzungumze kivyake, they don't care wale. Inaingia huku ikitoka huku. Lakini let's jaza hapa. Tujazeni ile holi pale iko. Watakuja wenyewe kwa magoti. Watakuja wenyewe kwa magoti. Kwa hivyo mimi ninavyo nakujibu kisheria na tuifuatilizia, na FKF lazima wakae wavunje one branch iwe 47 ili ziwe registered 47 branches. Asante sana.
Okay, nafikiri tumefikia hatima ya kikao chetu. Inshallah, ikiwa hakuna la zaidi kutoka kwa founder wetu.
Nzuri katika mji wetu, tuendelee mbele na tufanikiwe sote. Kwa hivyo nafikiri mkutano wetu umefikia hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kibaki nani tena?
Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeweza kukamilisha kikao chetu hichi
Shukran bwana. Naam bwana. Ahmadi Mwenge.
ambacho kimekuwa very successful.
Ahmadi Mwenge, Mwenge mwekundu. Shukran bwana.
Tuwashukuru nyote mliofika hapa kwa hudhuri yenu, na vile vile tuomba kuwa huu sio mwanzo, utaendelea inshallah.
Haya, shukran bwana. Bwana Kigan. Je, Kigan sio nayo wewe.
Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya bwana, bismillah.